Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na huu ni mwendelezo wa somo la kuokolewa na kuwekwa salama. Kuokolewa na kuwekwa salama au soteria. Na hii ni sehemu ya tano. Unaweza ukafuatilia sehemu zilizopita, sehemu ya kwanza mpaka ya nne. Lakini hii ni sehemu ya tano ya kuokolewa na kuwekwa salama au soteria. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Inasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 728247, 0657 728247. Kanisa la Grace and Truth International Church linapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Kuokolewa na kuwekwa salama, na hii ni sehemu ya tano. Katika somo lililopita tuliangalia mwenye dhambi ni nani. Luka sura ya 5 mstari wa 31 hadi 32. Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Tuliona kuwa wenye dhambi ni mtu ambaye kuna kitu kwake kimekosekana, aliyeshindwa na mwenye ukosefu. Tuliangalia kwa nini Adamu alikuwa mwenye dhambi, tukaona kuwa kwa sababu ya kutokuamini. Kwa hiyo mtu mwenye dhambi ni mtu asiyeamini. Tuendelee. Kama dhambi ni kutokuamini, imani ni kitu gani? Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Imani yetu ni imani iliyo katika Kristo Yesu. Neno imani linatokana na neno la Kiyunani pistis lenye maana ya kushawishika kikamilifu, kuweka tegemeo lako. Neno imani linatokana na neno la Kiyunani pistis lenye maana ya kushawishika kikamilifu, full persuaded, kuweka tegemeo lako, rely upon, usadiki wa ukweli, conviction of the truth. Kwa hiyo imani katika Kristo ni kushawishika kikamilifu, kuweka tegemeo lako na kusadiki katika Kristo. Warumi sura ya 3 mstari wa 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Imani katika Kristo ni kushawishika kikamilifu, kuweka tegemeo na kusadiki katika damu yake. Damu ya Yesu ni kazi ya msalaba, sadaka ya ukombozi, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Imani katika sadaka ya dhambi, malipo ya dhambi, inakufanya uhesabiwe haki. Kuhesabiwa haki ni neno la Kiyunani dikaiosune, yenye maana ya kutokuwa na hatia, kutokuwa na kasoro, kutokuwa na kosa, innocent, guiltless, faultless, aliyekubaliwa na Mungu, accepted of God. Imani inayofanya mtu azaliwe mara ya pili ni imani katika Kristo, imani katika kazi ya msalaba. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa imani katika mbadala wa dhambi zetu tunahesabiwa haki mbele za Mungu. Haki ni ushahidi wa kimahakama unaompa mtu kutokuhukumiwa. Ni uwezo wa kusimama mbele za Mungu na shetani pasipo hatia wala kuhukumiwa.
Warumi sura ya 3:22 mpaka 26. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo, katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe mpatanishi, awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Haki ya Mungu inapatikana kwa imani pekee, pasipo matendo ya sheria. Hakuna tendo lolote unaloweza kufanya ili uweze kuhesabiwa haki. Warumi 3 mstari wa 27 hadi 28. Ku wapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Hakuna wa kujisifu kwa matendo yake, kwa sababu wote tunahesabiwa haki kwa imani pekee. Wote tunahesabiwa haki kwa kazi aliyoifanya Kristo kwetu. Warumi sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 3. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahimu aliamini pasipo tendo lolote na alihesabiwa kwake kuwa haki. Wokovu wetu umejengwa kwenye imani ya kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14 na mstari wa 17. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Mtu anapomwamini Kristo anajifananisha katika mauti yake na kufufuka pamoja naye. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 7. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kinachomfanya mtu awe hai, atoke katika dhambi, atoke kuwa mwenye dhambi na kuwa mwenye haki, ni imani katika Kristo. Mwenye haki ataishi kwa imani. Waibrania sura ya 10 mstari wa 37 hadi 39. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Neno ataishi ambalo Kiyunani ni zao, lenye maana ya kuwa hai, to live, kuwa na pumzi, breath, kuwa katika walio hai, be among the living, kufufuka kutoka wafu, resurrection from death. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania ananukuu kutoka katika unabii wa nabii Habakuki. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Neno ataishi hapa ni neno la Kiebrania chaya lenye maana ya awe hai, have life, kufufuka kutoka kwa wafu, be restored from death to life. Mwanadamu anakuwa hai kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani haina maana ya maisha ya kila siku, bali ni kufufuka kutoka kwa wafu. Mwamini amefufuka kutoka kwa wafu kwa imani katika sadaka ya ukombozi, Yesu Kristo. Warumi Yohana sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26. Yohana sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Mwamini ajapokufa katika mwili, lakini katika roho hafi, anakuwa hai katika Kristo. Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Amini amini nawaambia, yeye aisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Mwamini amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mwamini anao uzima wa milele, mwamini haingii hukumuni. Haleluya! Itaendelea katika sehemu ya 6. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka huduma ya Grace and Truth International Church iliyoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 7282 47, 0657 7282 47. Kanisa la Grace and Truth International Church linapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.